Yes.
Naitwa nani mzee?
Rashidi Mponda Dua.
Rashidi Mponda Abduli.
Dua, Dua.
Dula.
Dua, Dua.
Duha.
Ndio.
Uliwahi kunywa pombe?
Ndio.
Wewe unakunywa?
Niliwahi kunywa.
Kwa nini? Unisikilize. Shetani ameosha kuona we ni nani.
Ndio.
Alishakujua we ni nani.
Ndio.
Na amekuvika roho ambayo ukataliwe kila mahali. Hapo ulipo kuna mahali ulikuwa unafanya kazi.
Ndio, mimi dereva wa malori.
Ni dereva. Ulikuwa unaendesha magari ya wapi?
Nilikuwa naenda Kongo, Zimbabwe, Zambia, inategemea na kwamba mzigo umepatikana sehemu gani.
Wamekuvika kwanza, cha kwanza roho ya ajali.
Ni kweli.
Hapo ulipo wanasema lazima huyu afe na ajali.
Yes.
Ni kweli, ajali nimepata mara mbili.
Umekoswa na ajali mara hizi mara mbili.
Mara mbili.
Wanasema itakayotokea sasa hivi itakuwa ni funga kazi.
Yes.
Lakini kuna jambo ambalo Mungu amelifanya, we hapo unalalamika. Kuna kitu Mungu amefanya, we unalalamika. Niulize ni kitu gani?
Ni kitu gani?
Ulipokuwa unafanya kazi, Mungu ameona kwamba unaenda kupata ajali, ukanyang'anywa ile kazi. Kuna mtu kaichukua.
Sawa sawa.
Si ndio?
Ndio.
Lakini unalalamika sana. Ule ulikuwa mtego Mungu amekuokoa nao.
Amina kanisa, makofi kwa Yesu. Yes.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Mungu ana njia nyingi za kukuepusha. Akikukusudia mazuri, hata mchawi aparangane namna gani.
Amen. Amina.
Kijana huyu anaona kama Mungu amemkataa, lakini amemwepusha na ajali ambayo imetegwa kuelekea mwezi wa 5.
Amen.
Na ikishapita atakupa kazi nyingine nzuri kabisa.
Amina. Amina. Yes.
Sema amina.
Amina.
Na umemchukia aliyechukua hiyo kazi. Hapo ulipo umembeba sana moyoni. Umeona kama ndio mchawi wako.
Ni kweli.
Yes. Makofi kanisa na vigeregere kwa Yesu.
Sasa kinachotakiwa kwako mzee ni subira.
Amen.
Acha kunywa pombe ili usahau shida zako.
Yes.
Kaa magotini muombe Mungu. Mambo yakishapita haya aliyokuepusha nayo, atakupa kazi nzuri sana.
Yes.
Asante, amina.
Unanielewa unielewi?
Nakuelewa.
Unanipata unipati?
Nakupata.
Kaa magotini. Mwambie Yesu nakushukuru hata kwa ajili ya hili.
Asante.
Shukuru kwa ajili ya zuri, shukuru kwa ajili ya baya.
Asante.
Ndio maana Paulo anasema shukuruni kwa kila
Kila jambo.
Jambo. Yes. Makofi kanisa na vigeregere kwa Yesu. Yes.
nitakachofanya na kukusaidia, nitaendelea kukusaidia kushukuru Yesu kwa kuwa amekuepusha na mauti.
Yes. Yes.
Laiti ungeendelea na hiyo kazi usingekuwepo. Mpaka ifike mwezi wa 5 katikati, wewe ni marehemu.
Yes. Yes. Yes.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Nzuri mbaya. Aendelee kukosa kazi hivyo hivyo. Sasa ye kazi yake ni dereva, si ndio?
Amen.
Na kule ndiko amemtega mauti.
Amen.
Mungu akaona anyang'anywe kazi.
Yes.
Kwa sababu akisema haiwezi kufika mahali ye mwenyewe aseme naacha kazi.
Yes.
Lazima ainue mtu ambaye atampokonya kazi ili kumlinda.
Amen. Amina. Amen.
Ndio maana hata kuna mahali ulipitia Mungu ndo aliinua mtu akupiga hiyo vita.
Amen.
Lakini ana kusudi na hiyo vita iliyoko kwako.
Amina. Yes.
Naeleweka tu.
Amina.
Usiponielewa utakuwa unakataa tu kunielewa.
Yes.
Nasema hivi, hapo unapopitia si bure.
Amen. Amina.
Kuna jambo Mungu ameweka kusudi humo.
Amina.
Na lile kusudi la Mungu lazima likatimie.
Amen.
Na Na kuombea litimie kwa jina la Yesu.
Amina.
Natakachomwombea huyu ni kusudi la Mungu likafanye nini?
Likatimie.
Likatimie.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kumpaka mafuta ya ulinzi.
Amen.
Aendelee kulindwa zaidi.
Amina Baba.
Ile kusudi la Mungu likishatimia, hapo ndipo mlango mkubwa utafunguka kwenye maisha yake.
Amen. Amina.
Kama ni sawa sema ni sawa kabisa.
Ni sawa kabisa Baba. Yes, makofi kanisa kwa ushindi na vigelegele. Yes.